Karibu tena Dostaja Daily Tips, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa YouTube channel yetu ya Dostaja Daily Tips. Tunawakaribisha tena siku ya leo kujifunza jambo jipya kuhusu malezi ya watoto. Karibu sana. Na kwa wale wageni ambao hawaja subscribe, tunawakumbusha kusubscribe, lakini wasisahau kulike na kushare video zetu na kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Karibuni sana sana sana. Jambo ambalo nimetamani leo kuliongelea ni swala la kubusu watoto wachanga. Watoto wachanga hawatakiwi kubusiwa mdomoni. Nikisema kubusiwa namaanisha kissing. Kuna watu wana tabia ya kukiss watoto mdomoni, watoto wachanga. Hiyo sio tabia nzuri na ni marufuku, kwa sababu watoto wachanga wanakuwa bado hawajatengeneza kinga za mwili. Kwa hiyo jitahidi sana kumkinga mtoto wako, kumbusubusu mtoto mdomoni sio sahihi. Tunatakiwa tujiulize kwa nini wazazi wetu wa zamani, mababu zetu, ilikuwa mtu akijifungua anatakiwa akae ndani 40 days, siku 40 ndio mtoto anatolewa nje. Tujiulize, na kuna watu, baadhi ya watu mpaka leo wana hiyo tabia. Lakini kwa maisha ya sasa kwa asilimia kubwa na umjini umetutawala, unatoka kujifungua leo, kesho nyumba imejaa. Hatusemi kwamba mtu asije kumsalimia mama au mama wa mtoto, tuseme ndio anaitwa mzazi, lakini tujitahidi kupunguza kwa wiki hizo za kwanza, ule mwezi wa kwanza, muache mama kwanza, pia anatakiwa apumzike, kwa sababu wajawazito wa asilimia kubwa ya dakika za mwisho mwisho unakuta hawalali. Kwa hiyo tuwape time, tujifunze kwenda kuwaona angalau imeshapita hata wiki 2-3, yani wamepumzika ule uchovu wa ujauzito, lakini unakuta umetoka kujifungua hodi hodi hodi. Lakini basi kama imekulazimu kwenda kumuona, huenda yeye mwenyewe mama ana changamoto. Mama jitahidi, mtoto muache chumbani, muache alale. Mtu akikuuliza mwambie mtoto kalala, kwa sababu ndio maana wanachomwaga zile sindano za kinga mwanzo, kwa sababu kinga yao ya mwili bado ni chache, ni kidogo kuliko zile za watu wazima. Unakuta mtu anamshika mtoto, anaanza kumbusubusu, anaitaita toto toto, ameweka mdomo hapo karibu, ana kiss. Hiyo haitakiwi, kwa sababu yale matemate yanaweza kumrukia mdomoni, mtoto akaweza kupata shida, akapata maambukizi, kwa sababu asilimia kubwa si watu wazima, tunaweza ukajikuta ni carrier wa kitu fulani. Una mafua yako, una likikozi lako, una kazi ya kuchumchumu mtoto mchanga. Hapana. Angalau mtoto afikishe mwezi ndo mtu anaweza akaja akambeba, au angalau wiki 3 hapo akashika mtoto, lakini mkataza, mwambie usimbusu mtoto mdomoni, ni marufuku. Wacha watu wakuone mbaya, lakini simamia msimamo wako, au tafuta namna ambayo mtu anaweza akamuona mtoto bila kumbusubusu mdomo. Mwambie tu hata kwenye kipaji hapa. Hata wale watu wana familia, ile kubeba beba mtoto all the time, wanafamilia pale ndani ndo watakuwa wanahusika, lakini pia na wao hata kama wanawabusu mtoto mdomoni, jaribu kuwaelimisha, sio vizuri. Tuna vijidudu, si watu wazima, tumekomaa, tumeumwa magonjwa kibao. Mtu anatoka huko njiani, hajanawa, anabeba mtoto. Haya, mwingine unakuta anachokonoa mapua, anachokonoa masikio na vidole, akija kashika mtoto hivyo. Kwa hiyo tujitahidi hata sisi wenyewe wanafamilia ambao tuko pale ndani, jitahidi nawa mikono ndio mkamate mtoto. Lakini marufuku kumbusu mtoto mdomoni, sio nzuri kwa afya. Mimi kwa leo nina tipu hiyo kidogo tu, tuichukue. Kama unaona itakusaidia itumie, lakini msisahau kutusupport kwa kusubscribe, kushare the video zetu ili na watu wengine waweze kujiunga. Tuna group la WhatsApp, kama ukitaka kujiunga ni check DM kwenye Instagram account yetu, takujoin. Karibuni sana.